Wana global team. Hivi ndivyo UAE wanavyofanya wakati wa huu wa corona. Ikifika usiku wanafunga kila kitu, huruhusiwi kutoka nje, magari yanapita mtaani na kuanza kumwaga dawa namna hiyo. Gari za emergency tu ndo zinaruhusiwa kupita pita au na mtu kutembea, lakini kawaida wote ni ndani tu, manake wameweka faini kubwa sana. Kwa mfano ukikamatwa unatembea bila kuvaa hizi filter mask, I mean dust mask, fine yake ni shilingi 1000. Kwa hiyo kila mtu yuko strict na wenzetu wanafuata sana taratibu, kwa sababu fine ni kubwa sana. Kwa magari yanapita mtaani anamwaga dawa mji mzima, na hii ni katika miji yote mikubwa ya hapa UAE, kuanzia mji mkuu Abu Dhabi, mji wa biashara Dubai na Sharjah, Ajman, Ras Al Khaimah, kote ni hivyo. Na miji mingine zinapita hizi drones kama vindege hivi vinaleta message kwamba kaa ndani. Hiyo ni nje ya wewe mwenyewe kupata message katika simu. Kwa hiyo wako strict sana kuondoa hii mauaji ya hii corona. Naona magari yote yamepaki nyumbani, kuna kutembea. Ni magari ya kumwaga dawa tu ndio yanapita mitaani na kumwaga hizo dawa. Kipata muda nitakuelezea kuhusu adhabu za wananchi, adhabu zile fine ambazo zimepangwa na serikali. Maana serikali ni ya kifalme, wanakaa tu siku moja na kupitisha fine, inapitishwa moja kwa moja na inaanza kazi kesho yake. Hilo ndo gari linapita linamwaga dawa, na kuna jingine limeshapita huu mtaa wa pili linamwaga. Na hapa napiga picha kwa wizi tu, maana picha hairuhusiwi kusema ukweli. Kwa hiyo hapo ndo wanamwaga mwaga madawa mtaa. Kila mtaa kuna gari yake na supervisor wake kuhakikisha kweli dawa imefika katika maeneo wanayohitaji, yani waliolenga dawa kufika. Mwaga dawa tu mji mzima, hasa barabarani ambapo watu walipita, kuzuia kueneza. Of course na kuna ndege inapita kwa juu nayo inamwaga, ila sikubahatika kuinasa, maana yake inapita kwenye saa 6 usiku. Hapa sasa hivi ni saa 2 usiku. Ndege hasa ni kwa majengo marefu marefu yale, likiongozwa na jengo kubwa kabisa ile la Burj Khalifa. Ndio inaanza lilimwagiwa dawa, na kila baada ya siku 3 linamwagiwa dawa, inatiririka kuja chini, na majengo mengine marefu tu yote yanamwaga dawa. Na ile hoteli yao ya ghorofa 7 wanaita Burj Al Arab, wanaipenda sana, kwa hiyo wanaimwagia, maana kuna wageni international pale wanamwaga dawa. Na kuanzia leo ni tarehe 4 wameruhusu, I mean kesho tarehe 5 ndege ya kwanza itaanza kurudisha wageni, kwa sababu pale Burj Khalifa walidasa wageni wengi wa kiambassadors, wa kibalozi walikuwa wamenasa. Kwa hiyo wageni wote wamepewa ndege maalum zitaanza kurudisha makwao, na safari ya kwanza itakuwa ni kwenda Seoul, South Korea. Asante.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.